Kwa hiyo hii mali na hizi pesa ni njia tu ya kupita, si lengo letu kuu la mwisho wa Uislamu, si lengo letu kuu la mwisho hapa duniani. Usifikirie umekuja kuchuma mali na kuburudika basi, la, ni njia ya kukuelekeza akhira. Tengeza pesa yako, itumie pesa yako kutengeza akhira yako. Sio kila kitu pesa, pesa, pesa. Thamani ya mtu ni pesa, mpaka mtu anaweza kuabudu pesa na hela. Hakuna katika akili yake isipokuwa tu ni pesa, ndicho anachoona. Mtu hata nafikia watu haoni thamani ya wazazi. Mzazi unakuta mzazi fakiri, mtoto wake tajiri, hataki hata kutembea naye. Kisa nini? Baba yake maskini. Subhanallahi alazim. Pesa zishamfumba macho, kawa kipofu, haoni, hasikii isipokuwa pesa tu. Na ndio misemo imekithiri sana katika mitandao, bana, kijana tengeza pesa, tengeza pesa. Kweli tengeza pesa, lakini kwa lengo gani? Kama waja wema waliotangulia walivyokuwa wakiliona hili, kina Umar ibn Khattab, masahaba wakubwa walitengeza miji mingi. Walikuwa wakitumia nini? Wakitumia pesa. Haikuwa katika nyoyo zao, ilikuwa ni pesa inawasaidia kuendeleza Uislamu na kutengeza akhira yao, si kujenga tu dunia yao basi wakalala na kustarehe. La. Kwa hiyo kila unapoangalia kutengeza pesa, na ukiangalia pesa uangalie masahaba walielewaje maana ya pesa. Usiangalie matajiri wa kikafiri wa siku hizi mambo yanayowaendesha kutengeza pesa. Allah subhanahu wa ta'ala sema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli ala Muhammadin fil awwalin wa salli ala Muhammadin fil akhirin.